Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea karibu na wewe ni kuhusiana na mchezo ambao tumetoka kuutazama, mchezo ambao ulikuwa ukizikutanisha klabu ya Dar Young African dhidi ya Azam Football Club katika dimba la Chamazi, uwanja ulioko pale jijini Dar es Salaam. Mchezo umeweza kumalizika kwa Dar Young African kuweza kupoteza mechi kwa kipigo cha bao 1-0 katika dimba la Chamazi, bao pekee likifungwa kunako kipindi cha kwanza cha mchezo huo kupitia mchezaji wa Azam winga machachari anayefahamika kwa jina la Gibril Sillah, dakika 33 akipiga shuti kali ambalo liliweza kumshinda mlinda mlango Djigui Diarra screen protector na kukwama katika nyavu za Dar Young Africa. Lakini habari mbaya, licha ya kupoteza matokeo hayo, ni kile kitendo ambacho kilitokea cha Arajiga kuweza kumpatia kadi nyekundu beki wa kati wa Yanga anayefahamika kwa jina la Ibrahim Bacca, na hivyo basi ikawa gharimu Yanga kuweza kucheza pungufu katika dakika zote zilizosalia za mchezo huo. Na kikosi cha Miguel Gamondi ambacho alianza nacho, alianza na Djigui Diarra skin protector, Dickson Job, Chadrack Boka, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki, Prince Dube pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande wa kikosi cha Azam, kikosi cha kocha mkuu wa timu hiyo ambayo amepewa majukumu haya si muda mrefu, Rachid Taoussi, alianza na Mohamed Mustafa, Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, Jason Fentos, Yoro Diaby, Adolf Mtasingwa, James Akamiko, Gibril Sillah, Nassor Saadun, Faisal Salum Fei Toto pamoja na Idi Nado. Ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Azam Rachid Taoussi. Lakini watu wengi wameweza kufunguka mengi kuhusiana na kocha mkuu Gamondi kuweza kupoteza mchezo huu katika ligi kuu ya NBC, mchezo wa 9 kwa Dar Young African. Ndugu afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kuwatania ama kuwacheka watani wao wa jadi Yanga mara baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza katika dimba la Azam, akiandika hivi katika mitandao yake ya kijamii, sentensi fupi lakini akiwa anamaanisha hasa wachawi wamefungwa, akimaanisha kwamba Yanga katika mechi zote 8 alizocheza akishinda kwa clean sheet alikuwa akifanya ulozi au akifanya uchawi katika viwanja alivyokuwa akichezea viwanja mbalimbali. Nini mtazamo wako, nini maoni yako wewe kama shabiki wa Dar Young African ama shabiki ama mdau wa soka kwa kauli hii ya ndugu AHMED ALLY kuiambia klabu ya Dar Young African wanashinda mechi kichawi, akisema kwamba wachawi leo wamefungwa? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na kauli hii ya afisa habari wa klabu ya Simba akiisema Yanga kuhusiana na kupoteza mchezo katika dimba la Azam Complex. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.